Nataka nimwambie kwamba kwanza umekamata tiketi ya tarehe 8.
Tiketi mimi mapema sana.
Umechukua mzunguko VIP.
Mimi naendaga kukaa kwenye mzunguko kule, ndo na matawi langu linapokaa.
Aha. Sasa nataka nimwambie mzunguko tunawachia nyinyi. Umenielewa? Mnaojiita wanalunya, sio Makolo, sio Madunduka FC, tunawaachia mzunguko. VIP B, VIP, VIP A, VIP C, hiyo tuachie sisi. Na swala la orange tuachie sisi. Sisi fedha kwetu si tatizo. Tatizo wao.
GB 64 tarehe 8 Mwamba. Mwamba anatamba.
Kwanza mechi ni tarehe 9.
Sio tarehe 8.
Sio tarehe 8, mechi tarehe 9. Kwa sababu kwa imani yetu sisi siku huwa inapinduka saa 12. Azana ikishalia tu, watu wakishafuturu, basi siku ishafanya nini, ishapinduka. Kwa mechi ni saa 1. Saa 1 maana yake siku ni nyingine hiyo. Ndio maana watu wa Yanga wengi hawanielewi. Wanashindwa kuelewa, hawana elimu na hivi vitu. Mechi inachezwa saa 1 usiku tena na robo. Kwa moja kwa moja siku inakuwa ishafanya nini, ishabadilika. Huyu bwana Uchebe hizi ndevu anazolingia ni mali yangu mimi. Sababu mimi ndo nilozinusuru hizi ndevu. Hizi ndevu yeye mechi na Tabora aliweka ahadi kwamba bwana Simba akimfunga Tabora ninyoe, kwa sababu akijua kwamba Tabora alimfunga yeye kwamba anajua ataifunga na Simba. Mwisho wa siku bwana akaja analia tawini kwangu, watu wa Simba wanataka wamnyoe ndevu. Mimi nina busara bwana. Kwanza ninaheshimu ndevu kwa sababu ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikawastopisha nikawaambia wana Simba achaneni na ndevu za Uchebe. Ndio maana unamuona nazo. Kwa hiyo hizi ndevu ni mali yangu mimi. Mimi ndo nilizozitetea.
Anasema thamani yake ni kikosi chenu bwana.
Unajua
Klabu yao sio kikosi. Umenielewa? Wanaweza kasema kuna kipindi walikuwa na kikosi kibaya sana. Labda sasa hivi wanaweza kasema cha gharama. Klabu yao yote, yani chukua kuanzia kama wana majengo, najua jengo hawana zaidi ya lile tulowapatia sisi kama msaada na wameshindwa kuliboresha. Si unajua? Ehe. Jengo la kusema wahifadhi hata makombe hamna. Wameiweka kwenye nyumba ya mtu. Umenielewa? Sasa nataka niwaambie wakajumlishe kila mali zote walizonazo kwenye klabu yao ndio wanapata. Inawezekana hata robo au nusu bado hazijafikia kwenye ndevu zangu thamani yao.
mwambie arudie hiyo nani? Hiyo nazili. Sasa hivi sikutetei. Warudie hapa. Tukikupiga tarehe 8 tunyoe ndevu.
Sikiliza, mimi umesikia alikuja aliomba kwamba nisiweke ahadi hiyo. Kwa sababu gani? Ndevu zangu zina thamani kuliko klabu yao.
Anaogopa.
Maana nawapa mzigo mara mbili. Umenielewa? Na wakasema hivi, kwa nini usiseme kama kweli wewe? Umenielewa? Weka ahadi ndogo ndogo. Nikamwambia ahadi gani? Sasa tunataka uwe mwanachama wetu. Nikamwambia mimi Uchebe niwe mwanachama wenu. Nawapa zawadi tarehe 8 mnipige mimi. Mkinipiga mimi Uchebe tarehe 8 naokoa kolo.
Hawa bwana hawana pa kushika. Sasa hivi washasingizia vitu vingi, washaona kabisa timu yao na timu yetu vitu viwili tofauti. Timu yetu sisi iko juu katika kila kitu. Timu yetu siko vizuri na wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa. Timu yao ina wazee wengi. Sasa kwa kuleta propaganda sasa hivi washaanza propaganda za kishirikina. Mara wanakuambia kuna mwewe sio kafika kwenye mazoezi ya kambi yao, kachukua bipsi ya nani? Bipsi si ya Pacome, si ya Aucho sijui. Ili mradi wakifungwa wapate pa kushika kwamba Simba washirikina, kuna mwewe alitumwa kaja kuchukua bipsi za wachezaji wetu. Lakini wanajua kabisa hii mechi wanaenda kufa, hii mechi sio yao. Hii mechi inachezwa tarehe 9 sio tarehe 8. Wao kwa imani zao za kishirikina wanadai tarehe 8 ni tarehe yao. Lakini hii mechi inachezwa saa 1 sio tarehe 8 kitaalamu. Kwa hiyo mechi hii hawa lazima wapotee.
Mimi nataka nimwambie
GB 64 tumalize kwanza hapa, subiri kwanza. GB 64 kipigo mara 4 mfululizo amekutandika mara 4 mfululizo. Wanakwenda kutimiza 5 mfululizo wanasema wao.
Mimi kama watatufunga hii, mimi nahamia Yanga.
Unasema GB 64?
Kama wakitufunga mara 5 mfululizo mimi nahamia Yanga mechi hii. Hii Yanga katoka sare.
Akitoa sana unabaki msimu.
Akitoa sare na baki Msimbazi. Yaani Yanga katoka hii ni sare. Yanga kumfunga Simba kwa timu yake aliyokuwa nayo hawezi. Yanga alifunga Simba mara 4. Simba hilo kuna wachezaji walikuwa wanatumika. Umeelewa?
Hiyo msimu minne yote.
Hiyo misimu minne yote. Lakini Yanga uwezo wa kuifunga Simba hana. Simba hii, Simba ina Mpanzu, ina Kibu, ina Ateba, ina Jinchazi au chini yake. Ina Debora Fernandez au Fabrice Ngoma, ina Kagoma.
Ina Shomari Kapombe, ina Chabalala, ina Shemaloni Shondo, ina Abdulrazak Hamza, chini kuna Kamara Pimpin. Golikipa bora kuliko golikipa wao mzembe katika magolikipa wote. Magolikipa wa ligi ya Tanzania bara, golikipa mzembe kuliko magolikipa wote ni nani? Ni golikipa wao hawa.
Ngoja.
Diarra. Kafungwa goli mita 50, mwambie aniambie golikipa gani?
Ngoja, sikiliza, sikiliza kitu kimoja.
Ngoja niambie golikipa gani kafungwa mita 50 zaidi ya golikipa wenu.
Unamfahamu Dolo Diaby? Yoro Diaby unamjua?
Dolo Diaby yupi?
Wa Azam. Alipiga goli gani yule?
Kamfunga nani?
Ngoja kwanza, zaidi ya nusu ya uwanja. Yaani ngoja, anacheza Azam na nani?
Lini kamfunga nani? Eh bwana, goli la mpira unaanza katikati ya uwanja.
Ngoja mimi namkumbusha Yoro Diaby, unalijua goli?
Unakumbuka?
Unalijua goli bora mpaka sasa hivi la Yoro Diaby?
Golo Diaby mita 35.
Unalijua goli?
Golo Diaby alifunga goli mita 35.
Ngoja, no.
Wa kwenu 50.
Nakukumbusha, sikiliza. Wewe huyu ngoja, huyu amesahau.
Diarra 50 bwana. Mita 50.
Nataka nimkumbushe, umenielewa? Huyu hapa goli la Bwenzi limefutwa kwenye goli bora. Umenielewa? Goli bora mpaka sasa hivi linashikiliwa na Yoro Diaby kutoka Azam. Amefunga goli yani kwa nusu, yani ni robo tatu tuseme kutoka kwenye goli la mpinzani. Umenielewa? Amefunga goli. Kama una kumbukumbu vizuri. Hiyo game nimemsahau.
Kafunga nani?
Game nimeisahau ni game gani, lakini goli ambalo linashikiliwa sasa hivi kwenye record, umenielewa, la kupigwa kwa mita nyingi ni la Yoro Diaby kutoka Azam. Na kukumbusha wewe.
Bwana Yoro Diaby kafunga goli mita 35.
Nataka nimwambie hapana.
Golikipa mzembe kuliko magolikipa wote ni Diarra, kafungwa mita 50.
Ngoja. Ni zaidi ya mita, nikwambie. Ngoja, ni zaidi ya mita 80 ile goli la Yoro Diaby ambalo amelifunga.
80 35.
80. Umenielewa?
35.
80 nakwambia. Wewe vipi bwana?
Hilo ni goli la pili. Goli la kwanza
Ngoja sikiliza. Huyu umesikia? CGB 64. Mpaka sasa hivi memory yake imeshashuka. Inatembea kwenye 18.
GB 16.
Sasa hivi yani inatembea kwenye GB 8 au 16 humu.
Kwa nondo anazozitoa hizi.
Mimi nakwambia ameshaanza kupoteza kumbukumbu. Na ndio maana nataka nikwambie GB zake zimeanza kupungua kwa sababu gani? Anasema mechi tarehe 9. Umeona? Anawataja akina Pinpin kama kwamba ndio golikipa bora au ameruhusu goli chache kuliko golikipa yote. Nataka nimkumbushe kwamba sisi golikipa wetu ndio ameruhusu goli chache kuliko nani? Pinpin Kamara. Ngoja nikwambie, sisi tumefungwa goli 9. Unaelewa? Haya, katika goli 9 huyu nani amepigwa goli ngapi? Huyu golikipa wetu nani? Didi Diarra kapigwa goli ngapi? Mnakumbuka kuna kipindi Omene amekaa golini?
kafungwa 7.
Ngoja, Omene amedaka golini.
Kafungwa 7.
Anapigwa na Mashujaa.
Goli mbili alifungwa yule nani yule?
Ngoja, ngoja.
Nani?
Ndio maana nakukumbusha.
Kafungwa goli 7.
Sasa Pinpin kama amefungwa goli ngapi?
Umeelewa? Mwenye clean sheet nyingi nani?
Ngoja. Nani bana wewe?
Clean sheet nyingi anazo nani?
Sasa yeye amedaka mechi zote, mwenzie hajadaka mechi zote.
Kadaka nini?
Umenielewa?
Pipi Kamara na clean sheet 15.
Huwezi kupima hivyo. Nataka nimwambie kitu kimoja, umenielewa? Kwamba
Golikipa Young Africans kafunga goli 9. Ye Simba Sports kafunga goli 8.
sisi Yanga, umenielewa? Tumefungwa goli 9. Hawa wamefungwa goli 8. Umenielewa? Didi Diarra amefungwa goli 7 katika mechi alizozicheza. Mechi amefungwa goli 7 katika mechi alizozicheza.
Clean sheet anazo ngapi?
Ngoja taratibu bwana.
Ana clean sheet ngapi?
Nataka nikupige dozi wewe. Ndio maana ngoja, umeona wanavyohamahama?
Clean sheet ana ngapi?
Umeona? Niliwaambia mambo yatakuwa yenyewe tu. Utaanza kuelewa unga ni upi, maji ni yapi. Ndio maana nimemwambia golikipa mwenye goli chache mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ni Didi Diarra, karuhusu goli 7.
Clean sheet nyingi.
Umenielewa? Achana na clean sheet. Kwa nini msiseme save? Kwa nini msiseme save? Golikipa bora duniani, ngoja, golikipa bora duniani anapimwa kwa save, hapimwi kwa clean sheet.
Clean sheet nyingi ni nani?
Nataka nikwambie, Jibislene vipi unaipa golikipa bora duniani
Ngoja, hebu subiri, hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja, usipotoshe umma.
Anatuma.
Subiri.
anapimwa kwa saves, sio kwa clean sheet.
Usipotoshe umma, usipotoshe umma. Hebu subiri.
Ngoja nikwambie, nataka nikwambie,
Usipotoshe umma. Mwaka jana Diarra ameokosa ugolikipa bora kwa sababu gani? Aliyekuwa na clean sheet nyingi alikuwa nani? Si Matampi. Ndio alikuwa na clean sheet nyingi. Ndio akawa golikipa bora. Kati ya Matampi na Diarra alikuwa na save nyingi nani? Kwa nini asipewe Diarra?
ndio maana nataka nikukumbusha wewe unachanganya.
Golikipa bora ni golikipa ambaye, tulia bwana. Golikipa bora ni golikipa ambaye mwenye clean sheet nyingi.
Sikiliza, ngoja brother, nataka nikwambie kitu kimoja. Ipo hivi, umenielewa?
Kwa Diarra anafungwa fungwa ovyo yule golikipa, kuna mdaka mishale.
Sisi Tanzania, yani tuseme kwa mpira wetu, umenielewa? Kwa mpira wetu tunaamini golikipa mwenye clean sheet nyingi ndio golikipa bora, umenielewa? Lakini golikipa bora duniani popote anapimwa kwa saves.
Wewe unacheza ligi gani?
Saves, ngoja nikwambie kitu kimoja, tusianze kufananisha ligi yetu tu toka hata nje.
Unacheza ligi gani? Unacheza ligi gani?
Kwa nini nataka nikwambie?
Sasa kipa bora atakuwa Uingereza au vipi?
Ngoja, sikiliza. Sikiliza kwanza kitu kimoja, umenielewa? Unaweza ukawa na clean sheet nyingi kwa sababu lango lako halishambuliwi.
Unaweza ukawa na clean sheet chache lakini umefanya saves nyingi. Umenielewa? Kwa sababu umeshambuliwa. Anapimwa kwa saves, sio kwa clean sheet.
Unakubaliana na hilo GBC 8?
Huyu hujui anaweuka. Umeelewa? Huyu anaweuka. Tunafuata principle na kanuni na sheria za ligi yetu. Huwezi ukazungumzia ligi ya Tanzania, ukazungumzia ligi ya Uingereza au ligi ya wapi. Duniani kote golikipa bora anapimwa kwa clean sheet. Na clean sheet zinatengenezwa na timu akiwemo golikipa. Sawa. Huwezi ukatengeneza clean sheet without what? Saving. Lazima ufanye save. Golikipa anayeongoza kwa save nyingi mpaka sasa hivi ni Pimpin Kamara. Ndio alofanya save nyingi za hatari. Si umeelewa?
Brother,
Golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet nyingi ni Pimpin Kamara. Ukija mchezaji aliohusika kwa magoli mengi MVP ni Jean Charles Ahoua. Si umeelewa? Ukija kwa kiungo bora ambaye anafanya good attacking na good defensing mechanism ni Kagoma, yuko Simba. Ukija mabeki bora waliofungwa magoli machache wako Simba. Ukija golikipa aliyofungwa magoli machache yuko Simba. Ukija timu bora inayocheza kwa pattern, kwa pasi nyingi ni Simba Sports Club. Wamepiga pasi 668. Wamefunga
Tumalize huu mjadala, tumalize huu mjadala.
nataka nimwambie kitu kimoja. Hapana. Mimi sipo tayari kuonewa kirahisi. Nataka niwaambie. Umenielewa? Ipo hivi. Yanga ndio timu bora kwanza kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Lazima muelewe. Yanga mpaka sasa hivi ndio timu namba 1.
timu bora mpaka leo kimataifa humo.
Ngoja taratibu. Tulia wewe, hicho ni kichochoro.
Ngoja kimataifa humo.
Yale ni makombe ya watu wanaoenda saluni kusuka.
Kichochoro vipi? Timu bora zote ziko kimataifa.
Ngoja wewe, kombe la shirikisho mshindi wa 3 na 4, mimi nitafute nini?
We umo. We umo.
Nilikuwa mshindi wa 3 na 4 mimi.
Umo. Ah, klabu bingwa wewe umo.
Nilikuwa mshindi wa 3 na 4 hapa.
We umo.
Nakuuliza mimi nilikuwa mshindi wa 3 na 4.
We vipi? Hebu hayumo.
Kuna kitu kama hicho. Ngoja nikwambie, ngoja nimpe nondo, ngoja nimpe nondo.
Anacheza na nani? Yumo.
Tulia, tulia.
We umo.
Mimi sikuwa mshindi wa 3 wala wa 4. Umeelewa? Mimi nilikuwa kwa wanaume kule. Namba 1, yani unakuwa namba 1 kwenye ligi au namba 2. Umenielewa? Ndio unaenda kule. Namba 3 na namba 4 walienda huku wanakosuka.
Sasa mwandishi, umesikia?
Ndio maana nataka nikwambie, ngoja nikumalize.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja.
Wewe.
Yanga alikuwa nafasi ya 104 iliyomtoa kutoka nafasi 104 mpaka kujifikia nafasi ya 16 ni kombe hilo hilo la wanawake analoliita yeye. Kwa hiyo kipindi kile na nyinyi mlikuwa mabinti, mlikuwa na chuchu sio?
Ngoja nikwambie, kipindi hicho sisi tunashiriki kule. Unakumbuka mpaka tunaenda kucheza fainali. Nilikuwa bingwa mtetezi wa ndani.
Ulikuwa bingwa nini?
Nilikuwa mtetezi hapa nyumbani. Nani alikuwa bingwa?
Alafu ulifanywa nini?
Nakuuliza nani alikuwa bingwa?
Ulifanywaje wewe bingwa?
Nakuuliza nani alikuwa bingwa? Ilikuwa bado, ngoja, bado lilikuwa liitwa kombe la wanawake.
Ulifanywaje mpaka ukaenda shirikisho?
Mbeguko wa kwamba mshindi wa 3 na wa 4 ndio akutane kule. Ilikuwa haipo hiyo. Umenielewa? Sisi tunacheza kule, tumetoka klabu kwenye ligi ya ndani, nimekuwa bingwa. Ndio ujua tofauti. Wewe sasa hivi unawakilisha, tunakuita mwanamke kwa sababu umekuwa ni mshindi wa 3 na wa 4 kwenye ligi ya ndani.
Kwa hiyo na wewe ulikuwa mwanamke.
Umenielewa? Mimi nilikuwa bingwa kwenye ligi ya ndani.
Kombe la shirikisho, kombe la shirikisho lilomtoa nafasi ya 104 mpaka 16.
Nilikuwa bingwa kwenye ligi ya ndani. Ngoja sikiliza. Umesikia?
Ukacheza fainali, ulikuwa binti.
Mimi nilitoka huku kuwa bingwa.
Ulikuwa kigoli.
Nilikuwa bingwa mtetezi wa ligi ya ndani.
Ulikuwa kigoli.
Umenielewa? Ngoja kule, ngoja nielewe kitu kimoja. Usichanganye vitu.
Mbona unashindwa kujibu?
Usitake kuchanganya.
Eh bwana, jamani.
Anataka kulazimisha mimi na yeye tufanane.
Yanga umefika, ngoja msubiri kwanza.
Ngoja.
Yanga umefikia nafasi ya 16, umetoka nafasi ya 104. Sasa kupitia kombe la shirikisho mpaka Manara akasema ile kombe, subiri kwanza.
Sikiliza, mimi nacheza fainali.
Mwaka uliokwisha ilikuwa Simba ndio amecheza robo finali.
Nacheza fainali na USM Alger. Mimi nilitoka wapi?
Manara akasemaje?
Nakuuliza, mimi nimetoka wapi?
Manara akasema nini?
Nani alikuwa bingwa ndani?
Kwamba ile kombe ni la best loser.
Ligi kuu nani alikuwa bingwa?
Wakaja wakadondokea huko. Ndio imekutoa nafasi ya 104 mpaka 16.
Nakuuliza ligi. Naomba unijibu.
Kwa hiyo na wao ulikuwa kigoli.
Naomba unijibu. Naomba unijibu. Mimi naenda kucheza fainali na USM Alger. Mimi nani alikuwa bingwa ligi kuu ndani nyumbani?
Sasa bingwa mzembe, bingwa nini?
Nani alikuwa bingwa?
Wote tulikuwa klabu bingwa.
Ngoja. Nani alikuwa bingwa?
Wote tulikuwa klabu bingwa.
Ulifika wapi?
Hatukuwa klabu bingwa wote.
Ulifika wapi?
Sisi tulikuwa wote klabu bingwa.
Ngoja, ngoja sikiliza.
Wewe umedondoka.
Ngoja. Na nani alikuwa nafasi ya pili kwenye ligi kuu?
Wewe ulitolewa na nani? Na Al Hilal Omdurman.
Ngoja, nani alikuwa nafasi ya pili alikuwa nani?
Nafasi ya pili alikuwa Simba.
Simba. Na nani alifika fainali ya shirikisho?
Young Africans.
Sasa tulia taratibu.
Alafu Simba akafika mpaka wapi?
Basi mwaka robo.
Simba alifika mpaka wapi?
Wewe si mwaka robo.
Wewe ulitolewa na nani?
Wewe si mwaka robo. Nisikilize mimi, ndio maana nakwambia mambo ya mpira.
Wewe vipi wewe? Twende kwenye dabi kimataifa, una chako
Ndio maana
Achana na
bwana.
ngoja sikiliza.
hiyo Uchebe, tumalize na hiyo.
Nataka nimwambie.
Twende kwenye mechi yako ya uchawi.
Tumalize na hilo Uchebe. Twende kwenye dabi, twende kwenye dabi ya Kariakoo
Kimataifa tu kwenye dabi
Wewe
tarehe
nataka niwaambie
kimataifa mimi utaniweza.
8 jibu.
Wewe haumo.
kwamba ipo hivi. Ngoja tarehe 8 mimi tarehe 8 msimu huu, yani tarehe 8 tunakwenda
Mnyama.
Mwambie aweke ahadi.
taratibu, taratibu.
Weka ahadi kabisa.
Na sasa hivi sikutetei.
Tulia, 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 tulia.
Weka ahadi.
Tulia ni kunyonyoa.
Umeshakuja.
Uliweka ndevu hizo nikazitetea, weka ahadi.
Ngoja, huyo utazungumza yote leo.
Alafu uone kama nitakutetea tena.
Utazungumza.
Twende.
Mzee wa kuchachawiza nipo hapa. Nimewaleta kwenye kikaango.
Weka ahadi.
Nataka niwaambie kwamba hivi tarehe 8 msimu uliopita walichangia goli 7 na pointi 6. Umenielewa? Msimu huu anadaiwa goli 6 ili zifikie 7 za msimu uliopita. Umenielewa? Sasa nataka niwaambie, umemwona Traore. Nikisema Traore kutoka Burkina Faso, Stefan Aziz Ki, shemeji yao wanamjua. Umeelewa? Shemeji yao bwana harusi, tumeoa kula tumemleta huku. Tarehe 8 ana surprise ya goli ngapi? 3. Surprise ya goli ngapi? 3. Tuna Max Nzengeli huku anaitafuta goli bado, ambaye anaongoza top striker.
Toa ahadi bwana, usipredict kama mganga kienyeji.
Tulia, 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 mbona wewe
Wewe sema bwana, kama mimi Simba akinifunga mimi nitakuwa 1 2 3.
Mimi nataka niwaambie, anataka kurahisisha mambo au vipi? Anachotaka, nataka nimwambie hivi, kama Simba akinifunga mimi Yanga tarehe 8, Simba akinifunga mimi Yanga, akimfunga Yanga Simba, umeelewa?
Bwana, mnamsikia eh?
Taratibu, taratibu. Simba akimfunga Yanga tarehe 8, mimi ndevu zangu naziweka rehani tena.
Unarudia?
Narudia.
Akutetei.
No kunitetea. Hii brand kubwa bro. Ndevu zangu zina thamani kuliko klabu yao.
Ulilia kipindi kile ya Tabora.
Siku nataka niwaambie, niliwatega kwa sababu hawana msimamo na wakajaa. Na ndio maana walikuja wao wenyewe hawa wenye akili wakasema ndevu zako zina thamani kuliko klabu yetu. Kwa nini ngoja ngoja wewe peke yako, wengine wote hamna kitu.
Maana hatujui watu wa Simba tuna akili.
Umenielewa? Nataka nikwambie, alikuja huyu mwenye akili kwamba ahadi uliyoweka ni nzito sana, hatuwezi kuifanya. Umenielewa? Sisi sana nyumba ya chini tunahangaikaje na gorofa lako? Tunaanzaje kupigia kelele mwenye gorofa? Inawezekana? Akasema hapana bro, mimi naomba niitengue hii ahadi. Naomba niitengue. Sasa mimi nasema hivi, tarehe 8 Simba akinifunga Yanga, yani Yanga ikifungwa na Simba, mimi nasema wana Simba popote utakaponiona pale pale Benjamin Mkapa tunapotoka saa 3 si saa 4, wahakikisha wanakuja na viwembe waninyoe.
Unasikia mwamba?
Kwanza dogo ana uoga afu hajui historia za Simba na Yanga. Simba na Yanga hazijawahi kucheza usiku Yanga akapata matokeo. Mimi GB 64 naongea hivi. Haijawahi Simba na Yanga kucheza usiku Yanga akapata matokeo. Si umeelewa? Na ndio maana ile mechi iliyoahirishwa ya tarehe 8 kipindi kile, wakati mama anahutubia kwenye kitabu cha uzinduzi wa kitabu cha Mwinyi, Yanga alikimbia mechi saa 1. Umeelewa? Tulia. Umeelewa? Mechi za Muungano na Mapinduzi zote Zanzibar, Yanga alishinda kwa penati. Mechi ilikuwa sare dakika 90. Penati ya mwisho anapiga Saido wakati uko Yanga. Ndo Yanga anaifunga Simba, lakini mechi za Muungano zote zimechezwa mechi 14. Zote Yanga mechi zilizochezwa usiku kafungwa zote. Yanga hajawahi kuifunga Simba usiku. Yanga hajawahi mechi ambayo inahitaji atakayeshinda anaenda kukaa juu. Yaani atakayeshinda anaenda kupata kitu, yani tonge nyama. Yanga hajawahi kuifunga Simba. Umeelewa?
Ngoja nataka nimkumbushe.
Na Yanga hajawahi kushinda mechi saa 9, tarehe 9 Yanga hajawahi kucheza.
Ngoja.
Nyota za Simba na Yanga ni 40 kwa ngapi? Kwa 41. Simba ana 41, Yanga ana 40. Ukichukua tarehe 9, kinachowadanganya hawa, hawajui kwamba Kiislamu hii mechi inachezwa tarehe 9 sio 8. Ukichukua 9 ukijumlisha na 41 unapata 50. Ukichukua 9 ukijumlisha na 40 ya Yanga unapata 49. Haigawanyiki, namba shufu amekwisha.
Mimi nataka nikwambie hapo hapo kabla haja nani.
Maliza na hilo kuelekea kwenye dabi. Maliza hilo.
Nataka nimwambie anavyojidanganya na hizo namba. Anavyojidanganya na hizo namba. Umenielewa? Afanye afanyavyo. Kama yeye anajiamini tarehe 8, kama yeye anajiamini alete timu pale uwanjani. Kama anajiamini tarehe 8 alete timu pale uwanjani.
Eh bwana, mimi mzee wa kujimaliza.
Mimi nasema hivi, blaza, Ngwale,
Umesikia? Mechi na Msiaja. Mechi na Msiaja. Niliwaambia wana Yanga kama mtamfunga Msiaja pale mkimtoa, mkienda robo finali mimi nahamia Yanga. Mlinivalisha jezi.
Wewe sikiliza, usijitetee kupitia mwenzio.
Ulinivalisha jezi.
Usijitetee kupitia mwenzio. Mimi nataka nikwambie, umenielewa?
Ulinivalisha jezi. Wewe mna timu nyinyi.
Blaza, sasa amesema nakuja Yanga. Anaipenda Yanga. Moyoni mwake ana mahaba ya Yanga. Tarehe 8, ngoja.
Wakitufunga mimi nahamia Yanga.
Tarehe 8. Tarehe 8, blaza.
Wakitufunga mimi nahamia Yanga.
Wakiwafunga
Wakitufunga navaa jezi ya Yanga nahamia Yanga. Hawana uwezo wa kutufunga, sisi tuna timu.
Blaza, mimi nataka nikwambie. Tarehe 8 hizi, ngoja taratibu.
Nitavaa jezi ya Geita Gold.
Mimi ni Mkristo.
Kwanza hamna jezi msimu huu.
Mimi ni Mkristo.
Hii jezi ya Geita Gold, jezi yenu.
Umenielewa? Mimi ni Mkristo. Umenielewa? Namkumbusha tarehe 8 hizi mbili zote tumemkanda.
Mimi na Simba hii OG.
Hii inakuwa ya ngapi? Ya tatu. Nataka nikukumbushe. Tarehe 8 ya kwanza Zawadi Mauya alimkanda.
Goli tarehe 8 ya pili mbele ya Mariam Magufuli, rais hayati, niseme vizuri hapo, mmenielewa, nisije nikaonekana namkosea heshima, kwamba tarehe 8 hiyo hiyo hayati John Pombe Magufuli yuko pale amevaa jezi ya Simba na Yanga kama nakumbuka. Bernard Morrison anatungua.
Huyu anahitaji kufundishwa.
Ngoja nataka nikwambie.
Ngoja nikufundishe sasa. Sikiliza sasa.
Ngoja nataka nikukumbushe.
Mechi ya Bernard Morrison imechezwa saa 10. Saa 10 tarehe 8, maana yake bado iko ndani ya tarehe 8.
Huyu bwana anajitetea, anatafuta maneno.
Umeelewa? Mechi ya Zawadi Mauya imechezwa saa 10. Bado ni tarehe 8. Mechi hii unaambiwa tarehe 8 katika kisaikula, lakini watu wanaofanya shughuli za mpira, watu wanaokaa na vitabu, hii mechi ni tarehe 9. Mechi inachezwa saa 1 usiku. Saa 1 usiku, siku ishabadilika.
Blaza, ipo hivi, ngoja sikiliza.
Mnyama anapata ushindi GB 8.
Sikiliza, hawezi.
Kuanzia chuma hizi.
Chuma mbili unaendelea.
Hawezi.
Yanga asipofungwa igemu hii, asipofungwa igemu, mimi na mia Yanga.
Mnyama anakufa ngapi?
Mimi nakuhakikishia goli 6. Goli 6 mimi naenda kumchinja.
Ona alipokuwa machizi
Wewe unakufa ngapi?
Naenda kumchinja.
anatuletea comment.
Chuma mbili.
Chuma mbili anakufa huyu.
Wewe?
6. 6 sina maziara.
Bwana mimi niwashukuru sana.
Wewe unafikiri kuna Inonga?
Yes.
Ngoja, unafikiri kuna Inonga?
Oh, sikiliza, sikiliza. Dhidi ya Israel Mwenda, dhidi ya Israel Mwenda, nani anapita pale?
Unafikiri kaka Manula?
Kuna Boka, kuna Israel Mwenda, kuna Dickson Job.
Hebu ngoja.
Nani anapita nani pale?
Sasa wewe hebu angalia uzito.
Nani anapita? Brother Prince Dube anamjua au unamsikia tu?
Hebu sikiliza kwanza. Hebu sikiliza.
Wewe vipi?
Wewe Mayweather, leo Mayweather ukampiganishe na mfaume wa Tanzania. Yaani Israel Mwenda mfaume, alafu Mayweather ni Mpanzu. Yaani Mpanzu akakabwa na Israel Mwenda. Hivi sio na hatari hawa?
Ngumu sana hiyo.
Mpanzu akakabwa na Israel Mwenda. Mchezaji wa bilioni 1.7 akakabwa na mchezaji wa milioni 20.
Mbona unacheka?
Mama, naomba niseme kwanza. Mama, mchezaji wa bilioni 1.7 awepo Simba anayekula majani kweli? Jamani, tuwe na huruma na soka letu. Ngoja tuwe na blaza, unajua homa ya kipindupindu? Unakijua homa ya kipindupindu? Unakijua? Ni ya msimu. Tumeona mechi dhidi ya Azam. Dakika 45 anatoa ulimi, tafikiri mbwa kakosa mnyama mawindoni.
Sio mtu wa mpira.
Ndio kweli. Ngoja nikwambie.
Mechi na Azam aliyefunga goli nani?
45, ngoja, ngoja.
Hebu ngoja kwa. Jamani, aliyefunga goli mechi na Azam nani?
Alifunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili alifanya nini? Alifanya nini kipindi cha pili?
Si Mpanzu.
Ngoja kwanza.
Assist alitoa nani tena?
Ngoja. Taratibu, taratibu.
Na akili kweli kweli hao, ndio maana ukanitamini na akili, kumbe akili huna.
Nataka nimkumbushe. Ngoja sikiliza, mimi nakwambia.
Akili nywele bwana, wewe nywele.
Ngoja sikiliza.
Maliza hiyo, maliza.
Akili za